Kwa kiongozi yeyote atakayekuja akazingua kwenye klabu yetu tutadili naye. Hatujakuwa na upande wa kwamba kama mlivyokuwa mnasema wengine wanahisi kumtetea mwekezaji na upande wa viongozi. Itakuwa ajabu sana kama sisi ambao ndio tuna 51% tutasimama kumtetea mwekezaji kama ana makosa. Hata yeye akizingua tutazinguana. Kwa hiyo Mangungu yuko kwenye baadhi ya magrupu, anaona maneno ambayo anapelekewa, anaona jinsi watu ambavyo wanamzungumzia. Ukweli watu wamechoka, na tuwaambie sisi bado tuna nia ya dhati ya kufanya mkutano mkuu wa dharura. Kama wao hawatakuwa tayari kuitisha mkutano, sisi bado tuna nia yetu iko pale pale ya kwenda kuitisha mkutano mkuu wa dharura.
Tuliitwa kwenye mkutano mmoja wa dharura uliitishwa pale makao makuu kwenda kufanya hamasa, wakati tumetoka kuchezea kichapo cha Tabulele, tukaitwa pale kwenda kufanya hamasa kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya nini, ya ufunguzi wa nini, wa mechi ya nini, mechi ya makundi ya klabu bingwa, tunacheza na ASEC Mimosas.
Hapa barua hiyo ambayo imewatikisa nyinyi wote tulifanya sisi hapa. Dr. Mo na Agi mnawaonea. Achaneni nao, hawahusiki kwa namna yoyote ile. Nyuma kuna kundi kubwa. Mtu mzima akivuliwa nguo huwa anachutama. Hawezi kukaa akaanza kuwa anabishana, anafanya vitu gani. Sisi hatuna nia yoyote ya kubishana na viongozi. Hatuna nia yoyote mbaya ya kusema tuwatoe viongozi. Na hata tulivyotaka maandamano, lengo letu kubwa lilikuwa kushinikiza viongozi wakae na sisi mezani, tuzungumze, watusikilize, alafu na wao tuwasikilize, kwa sababu kikatiba kila mwaka tunatakiwa kuwa na mkutano mkuu wa kawaida. Lakini nataka niwaambie kwa kipindi cha miaka mitatu kumekuwa na mkutano mkuu mmoja tu ambao ulikuwa uliofanyika mwaka huu, mkutano mkuu uliolazimisha mabadiliko ya katiba. Ndio mkutano mkuu pekee uliofanyika ndani ya miaka mitatu ya uongozi wao. Kwa hiyo wanachama na mashabiki hawana sehemu ambayo wanapata taarifa. Sasa sio ajabu kwa mashabiki na wanachama kusimama kuhoji. Hiki ni kitu cha kawaida. Viongozi wanatakiwa kuwajibika. Viongozi wanatakiwa kusikia kilio cha wanachama na mashabiki ni nini, watoke watoe clarification. Mwekezaji aliwahi kusema transformation imeshafanyika kwa 97%. Ni miaka mingapi imepita? 3% zinakwama wapi? Iko ndani ya uongozi wao. Wanatakiwa kutoa clarification, lakini sio kubishana na sisi. Hakuna klabu yenye mafanikio isiyokuwa na wanachama na mashabiki. Kwa tunaomba sana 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 waache kuvunja katiba. Wao wanakanyaga katiba, lakini wanatupa mizigo yao kwa wanachama. Alafu wako bize kupigia mashabiki mmoja mmoja, kutuzuia tusiongee, kutuzuia sijui tufanye nini. Mnakimbilia kusema kwamba saizi mko bize kusajili. Mnasajili wakati klabu ni mbovu. Mnasajili wakati ndani tuna migogoro. Turekebishe migogoro iliyoko ndani. Wekeni kila kitu sawa, alafu tokeni sasa mje mtuambie, badala ya kubishana na sisi. Sisi tunafanya kila kitu kikatiba. Tunaomba kuwakumbusha viongozi wetu wa klabu ya Simba kwamba wanachama wa Simba wa sasa sio wale waliowazoea. Ni wanachama wa Simba wa sasa na mashabiki wanaisoma, wanaifuatilia katiba. Kuna vitu vingi ambavyo viko vya hovyo kwenye hii katiba yetu, lakini tumekaa kimya, tunabea kila kinachoendelea kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Leo watu wa Yanga wanatoka kutuongelea na kushangaa mashabiki wanafukuzwa kwenye timu. Ni kweli? Sisi tunawaomba hiki wanachotaka kukifanya waache mara moja. Sio kitu sahihi, sio kitu chenye afya kwa maslahi ya timu yetu. Hawa vijana tunawahitaji, kina Dr. Mo, kina Agi ni vijana ambao tunawahitaji kwenye klabu yetu. Tunahitaji, after all, hawajawaajiri kwamba wamewaajiri au wamewapa mkataba au wamefanya nini. Ni mapenzi yao kwa timu na wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya timu. Leo mnaenda kuwasimamisha kwa sababu tu wamefanya kitu ambacho ni haki yao ya msingi ya kuhoji. Alafu naomba niseme hawa vijana hakuna kosa ambalo wamefanya. Sisi tuseme tulio au watu walioanzisha hii movement ndio wenye makosa. Wao wamewatumia tu kama influencers kwamba bwana, nyinyi mnasikika, mnafika mbali, tunaomba mfikishe hiki kilio cha wanasimba na ni nini ambacho tunataka kukifanya. Kama mtu maarufu yeyote ambavyo anaweza kutumiwa kufanya matangazo ya biashara, ndicho ambacho kimetokea kwa hawa vijana. Lakini kabla ya kutangaza au kuingilia kati hili, walikaa wakaangalia katiba, wakaangalia hiki tunachoenda kukipublish kina maslahi gani kwenye timu yetu.
Wakagundua ni kitu ambacho kina maslahi mapana na ni kilio cha watu wengi. Inawezekana wanasimba wengi, mimi nataka niwaambie, especially mwenyekiti wetu Mangungu yuko kwenye baadhi ya magrupu, anaona maneno ambayo yanapelekewa, anaona jinsi watu ambavyo wanamzungumzia. Ukweli watu wamechoka. Anachotakiwa kufanya ni kubadilika, kama sio kuwa responsible kwa hili kwamba labda ajiuzuru, basi aangalie namna nzuri ya kuweza kuendana na mashabiki na wanachama badala ya yeye kukaa kubishana, kupingana na mashabiki na wanachama. Hakuna klabu yoyote duniani yenye mafanikio bila mashabiki na wanachama. Haya mambo ya kufukuzana yalishapitwa na wakati, ni mambo ya zamani sana, waachane nayo. Na tuwaambie sisi bado tuna nia ya dhati ya kufanya mkutano mkuu wa dharura. Kama wao hawatakuwa tayari kuitisha mkutano, sisi bado tuna nia yetu iko pale pale ya kwenda kuitisha mkutano mkuu wa dharura. Lengo letu liko pale pale la kutaka kukaa na wao mezani, kuongea nao, tujibizane kwa hoja na sio vinginevyo. Kwa hiyo kwa presi hii ya leo tunaomba tuwaambie, sisi tulifanya hayo ambayo mnayaona nyinyi kwamba ni dhambi. Maandamano tulifanya sisi mnaotuona hapa. Barua hiyo ambayo imewatikisa nyinyi wote tulifanya sisi hapa. Dr. Mo na Agi mnawaonea. Achaneni nao, hawahusiki kwa namna yoyote ile. Nyuma kuna kundi kubwa sana la wanasimba ambao wanajua hiki kinachoendelea ni nini na wako tayari kulipuka muda wowote. Hiki mnachofanya ni kuamsha tu hisia na hasira ya wanasimba ambayo imejificha. Kwa mimi ni waombe kwa heshima kubwa kwenu viongozi wetu wa klabu, acheni hiki mnachokifanya. Lengo letu ni moja, tunajenga nyumba moja. Kwa nini tunagombania fito? Eleweni sisi tunataka nini, lakini tunawaambia rasmi leo tutaendelea na movement yetu, tutaitisha mkutano mkuu wa dharura kama hamtakuwa tayari kukaa na sisi mezani kuzungumza na sisi kwa maslahi ya klabu yetu. Hatutaki kurudi tulikotoka. Miaka mitatu tumeumia, imetosha. Nyinyi viongozi hamuumii, sisi ndio tunaumia, na ndio sababu hatujaja kwenu kuomba hata senti moja ya kuendesha hii movement. Hamjatuona tukaenda kwa kiongozi yeyote wa kisiasa. Tumeamua kusimama sisi kama mashabiki na wanachama kupigania klabu yetu. Tutafanya kwa maslahi mapana ya klabu yetu, sio kwenu tu, kwa kiongozi yeyote atakayekuja akazingua kwenye klabu yetu tutadili naye. Hatujakuwa na upande wa kwamba kama mlivyokuwa mnasema wengine wanahisi kumtetea mwekezaji na upande wa viongozi. Itakuwa ajabu sana kama sisi ambao ndio tuna 51% tutasimama kumtetea mwekezaji kama ana makosa. Hata yeye akizingua tutazinguana. Kwa hiyo tuko kwenye kusimama kwa maslahi ya klabu yetu kwa ujumla. Tunaomba viongozi, kama hamtaweza kufanya kazi, achieni ngazi. Wanasimba wenye uwezo wa kuongoza wako wengi sana, wanasimba wenye uchungu na timu yao wako wengi sana. Nyinyi ni watu msiozidi hata 10. Siamini kama mna uchungu na klabu ya Simba kama mashabiki na wanachama ambao ndio wanaolipa ada, ambao ndio wanaofanya klabu iwe hai. Acheni hiki mnachokifanya, sio kitu sahihi na huo sio uongozi bora. Kama mna interest zenu, personal interest, tunaomba msizilete kwenye klabu yetu, tunaomba mtusaidie. Tunasema hivi, tunaomba muwaachie hawa vijana. Tunajua kwamba hata kikao kilichokaa kuwasimamisha secretariat haihusiki kabisa na swala hilo. Kikao au bodi ya wakurugenzi ndio chombo pekee kinachoweza kuwachukua hawa mashabiki na kuwapeleka kwenye kamati ya nidhamu. Nyinyi mmeandika andiko lenu kwenye ukurasa wa klabu ya Simba kwamba secretariat imewasimamisha. Narudia tena, inawezekana kuna kanuni ndogo ndogo za uendeshaji ambazo nyinyi mmezificha, hamkutaka wanasimba wazijue. Lakini kama bodi ya wakurugenzi ndio inayohusika, ilipaswa iwaandikie, sawa, itakasimu madaraka kwenye secretariat, lakini msimamizi mkuu wa secretariat ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki.
Hayupo.
We all know kwamba klabu yetu haina mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Mmetangaza nafasi juzi, hamjatutangazia ambaye anakasimu madaraka hayo ni nani. Kwa hiyo mnavunja katiba, yaani ni viongozi lakini mnakanyaga katiba. Tunaomba mfanye vitu kwa mujibu wa katiba hii mlioenda kuirekebisha ili iwafeve nyinyi. Mmerekebisha hii katiba iwafeve, lakini bado hamfuati kile ambacho mmetengeneza. This is not right. Acheni, sio kitu sahihi, hatufurahishwi nacho, kinatuumiza kama mashabiki na wanachama. Tukiamua kufanya maamuzi magumu yatawaathiri nyinyi na tutaathiri na klabu yetu. Kwa hiyo tunawaomba Tunawaomba kwa heshima sana, acheni hiki mnachokifanya. Sisi tuwatangazie na tuwaambie ukweli, hatuogopi polisi. Ndio sababu tuliweka majina yetu, tuliitwa zaidi ya mara mbili tatu polisi, tumeenda. Hatuna mapanga, hatuna chochote. Tumetaka press at first, mmetuzuia, mmetukamata. Tumeomba maandamano, mmetuzuia. Tumeomba mkutano mkuu, mmetuzuia. Yaani nyinyi ni viongozi, mna nguvu ya kila kitu, mnapigana na sisi. Why are you doing this? Shida ni nini? Yaani mna maslahi yapi? Kama kweli ni maslahi ya klabu, kwa nini hamtaki kusikiliza maoni yetu? Kaeni na sisi msikie maoni yetu, myachukue, myafanyie kazi badala ya hiki ambacho mnakifanya. Hatujataka kuja shazi la watu wengi kukaa mbele yenu, lakini tunawafikishia ujumbe. Sisi ndio tuliofanya hiki ambacho kimewatikisa nyinyi Tanzania nzima. Sisi ndio tumekifanya. Kwa hiyo tunawaambia tuna intention ya kuendelea kufanya zaidi kama hamtaendelea kutusikiliza. Tunaijua katiba, tunaisimamia katiba na tunafata taratibu na sheria za nchi yetu tunaziheshimu, na wala hatujavunja katiba ya nchi yetu. Sababu ni haki yenu kimsingi, iteni mkutano mkuu, lakini katiba yenu inasemaje? Tukamwambia katiba inataka nini. Tukakusanya orodha ya wanachama, tukapeleka barua, tukaomba kibali. Viongozi wanapishana na sisi polisi pale. Wanaenda kusema sisi ni wanasema sisi ni kikundi cha wahuni, tukamatwe tuwekwe ndani. Kwa kimsingi wao ndio wanaochochea migogoro kwenye klabu, na wao ndio ambao wanatuvunjia, na wao ndio wanatuvunjia katiba, sio sisi. Sisi tumefuata taratibu zote. Tunatoa rai kwa viongozi wa klabu ya Simba waache hiki wanachokifanya.
Asalamu alaikum ndugu waandishi wa habari. Bwana Yesu asifiwe. Mengi ameshazungumza mwenyekiti wetu wa movement, dada yetu ameshazungumza kila kitu. Kikubwa mimi nitakazia tu pale pale kwa wasemaji wenzangu. Umeelewa eh? Wasemaji wenzangu ambao wamekutwa na hichi kilichowakuta. Wengine sisi tulishaanza kukutwa huko, lakini bahati mbaya sisi hatukuingizwa huku, tuliingizwa kule. Umeelewa eh? Lakini haya yote yanayofanyika, umeelewa bwana, sio mambo mazuri, yani kiustaarabu. Kwa sababu ukimchukua kama mtu Dr. Mo, Dr. Mo ana watu wangapi nyuma? Yaani ni kutaka kuizoofisha klabu yetu. Dr. Mo ana watu, Agi Simba ana watu, umeelewa bwana, Jibi ana watu na wengine wote wana watu. Leo unapomkorofisha Dr. Mo, maana yake kuna watu wana mapenzi na Dr. Mo. Na timu yetu kama hali tulioiona, hali iliyokuwepo inahitaji hamasa kubwa sana. Na watu hawa hawa ndio waliotumika kwenye hamasa. Mimi kumbukumbu yangu tuliitwa kwenye mkutano mmoja wa dharura uliitishwa pale makao makuu kwenda kufanya hamasa, wakati tumetoka kuchezea kichapo cha Tabulele. Tukaitwa pale kwenda kufanya hamasa kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya nini? Ya ufunguzi wa nini wa mechi ya nini? Mechi ya makundi ya klabu bingwa. Tunacheza na ASEC Mimosas. Mola.